Naitwa Kaisiki, leo nipo kwenye viatu vyangu. Nimekuja kusimulia tukio ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu. Hii yote ilikuwa katika kupambania ndoto zangu. Mimi ni mzaliwa mkoa wa Kagera, nazaliwa Bukoba. Na huku Dar es Salaam nimekuja kujitafuta. Lakini kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu, ambacho mpaka leo kilikula, yani kuna kajitu kichwani kwangu labda kana sheki sheki mpaka leo. Nakumbuka nilienda Tabata, kipindi hicho Majuto alikuwepo kwenda kupambana. Wakawa wana mwalimu wangu mwingine ambaye mpaka leo namuitaga mwalimu, alikuwa anaitwaga Kinyemkali. Alitrend kipindi hicho akiwa anacheza na kina nani Liamali. Kwa hiyo wakawa wameniita, nikawaambia jamani, mimi nimetoka Bukoba, nimesoma, naomba mnipeni nafasi nifanye kazi kwenye kampuni yenu. Basi wakaniambia njoo, nakumbuka nikawa nimeenda kipindi hicho. Siwezi kusahau kulikuwa ni Tabata. Sasa Tabata nilikuwa sipajui. Kwa hiyo nikapitilizwaga na gari. Nakuja kuuliza konda, ananiambia we dada unaenda wapi? Nikamwambia naenda Tabata nyumbani. Sasa kama unaenda Tabata huku unakoelekea ni tofauti, huku si tunaenda Tegeta. Hata sikumbuki nilipandaga magari ya wapi. Ni hizo kumbukumbu tu nazikumbuka jamani. Basi sasa kwenda nikawa nimechelewa, ikawa imefika saa 2. Nikamkuta mama mkubwa yupo pale nyumbani. We umetoka wapi? Ushaanza wanaume? Nikamwambia hapana mama mkubwa, wanaume nimeanza jamani bojo. Sina hata wiki. Nimeingia jamani da, sina hata wiki nishapata wanaume. Hata kama jamani na vipsi vya kiaya ndo nianze kupata wanaume. Basi akaniambia sasa, naona kwanza unachokisomea sijui nilisomeaga mambo ya sanaa. Hivyo unavyofanya ni vya uuni. Nakumbuka ilikuwa nimeenda tena kuigiza. Ilikuwa kila jioni kuna mambo ya mazoezi, waigizaji wanaendaga kuigiza. Nikaenda, nilivyorudi ilikuwa mida ya saa 2. Kwa sababu kule kutoka huko nilikokuwa ninaigizia mpaka hapo nyumbani kuna kaumbali. Nilipofika ilikuwa kama mida ya saa 2 ili kuelekea saa 3. Basi nilipofika nikakuta amenibebea virago vyangu. Amevifanyaje? Amevitoa nje. Akanipa, akanifukuza usiku. Aliponifukuza usiku ndio sasa nikabidi nibebe begi niondoke. Katika kupambana kwangu nilivyopelekwa huko Mabibo, bado ndoto zangu hazikukata tamaa. Nilitamani kuwa kama Lamata. Kwa hiyo nikawa na posti posti vitu vya Lamata, vya jua kali, vya nini, kipindi inaanza hiyo jua kali hata haijaanza. Basi kuna mkaka akawa ananijibu jibu ambaye alikuwa anaonekana anamjua sana Lamata kwa undani. Nikamwambia mimi ndoto yangu natamani kuja kuwa kama Lamata, lakini ninaye na Lamata nimwambie ugumu naopitia. Anaweza kunisaidia, ni mwanamke mwenzangu. Ndo nakumbuka kipindi hicho akaniita. Akaniambia Lamata anaishi huku sehemu za Sinza huko, sijui Sinza. Nikaenda nikakopa kanauli kwa jirani yangu, nikamwambia sasa naenda kumuona Lamata, ndoto yangu inaenda kutimia, nitamwambia yote nilionayo. Kwa hiyo nikaenda, nilipofika kwenye hiyo nanili kwa kama kigorofa kina lifti, nikapanda, nikafika kule nikamkuta mkaka yuko peke yake. Nikamuuliza kwani wewe kaka, huyo Lamata yuko wapi? Akaniambia oh, ameenda kushuti, kipindi hicho alikuwa anashuti na akina Lia Mahali. Wameenda kushuti na akina Tausi na akina nani, utawakuta hapa, kwa hiyo inabidi ulale hapa, kesho asubuhi ufanyeje? Uonane nao. Nikasema Mungu wangu. Akaanza kuniambia we dada, sasa akawa kama vile kuna vitu anafanyaje, anavila. Akawa naogopa. Akaniambia kabla ya kulala inabidi uvue nguo ndo ulale hapa. Umeona? Akawa kama ananitishia. Basi sikuwa na jeans. Nikawa nazitoa zile nguo, nafanyaje? Navua. Hivyo viatu vyangu vingekutosha au vingekupwaya? Naomba uniambie.